Subhanahu wa Ta'ala alitupa uwezo wa kufikiri, alitupa uwezo wa kuelewa, alitupa uwezo wa kuona. Hayo yote ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu ambaye anaona kuwa ana macho anaona, yeye anaona tu kama ni neema tu, yani maana anasimamia kwenye upande mmoja. Wewe unasimamia kwenye upande wa neema tu, unaona alhamdulillah naona, lakini pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe kuona, kuwa na macho na unaona, kuwa na masikio na unasikia, ni mtihani. Na ndio maana Allah akamalizia hapo akasema faj'alnahu samian basira. Tukafika tunamjalia mwanadamu kuwa ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Allah alitaja tu hizi neema mbili kama mfano tu, lakini makusudio ni neema zote ambazo ulipewa. Kila neema ambayo unayoiona katika maisha yako mja wa Allah, tambua ya kuwa iko na janibu mbili, iko na pande mbili. Kuna upande ambao ni neema, ndiyo hakikatan ni neema, na upande mwingine ni mtihani Allah amekujaribu kwayo. Na ndio maana wewe ambaye umejaliwa neema ya macho unaona, sawa, hisabu yako ni nzito mbele ya Allah kuliko yule ambaye asiyekuwa na macho. Hisabu yako ni nzito mbele ya Allah. Kuna mengi ambayo wewe utahesabiwa kwayo, yule hana shida. Tunatizama mangapi ya haramu kupitia macho yetu? Tunasikia mangapi ya haramu kupitia masikio yetu? Tunasikia na tunayatafuta sisi wenyewe hawa kwa kutaka kuyasikia. Tunagusa mangapi ya haramu kwa mikono yetu? Kwa hiyo kile ambacho unachokiona kama ni neema kwako wewe kama mwanadamu, tambua kuwa kina upande pia wa pili, ni mtihani umepewa. Kuitunza hiyo neema yenye Allah amekupa, mikono, macho, miguu, kuitunza hiyo neema uitumie kwenye yale ambayo Allah anayaridhia na kuyapenda, sio jambo rahisi. Huo ni mtihani Allah amekupa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah alikutoeni kwenye matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala alikutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui lolote, kisha Allah akakujalieni nini? Macho, masikio na pia vile vile ufahamu wa kuelewa mambo, akakupeni akili, uelewa wa mambo. Allah akamalizia mwisho akasema aje? La'allakum tashkurun, ili mfanyeje? Ili mshukuru. Sasa hizi neema ambazo umepewa ni mtihani pia, kwa sababu Allah anakutazama utashukuru wala hutoshukuru. Malengo ya Allah kukupa hizo neema nini? Ufanyeje? Ushukuru. Na unadhani kama kushukuru ni kwepesi? Kunahitaji subra. Kushukuru neema Allah alizokupa kunahitaji subra, kwa sababu alizikupa hizo neema na kuna vile ambavyo unavyovipenda kuvitekeleza kwa kutumia hizo neema, Allah akakuziwia usifanye. Yahitaji subra hiyo.